Karibuni katika video yetu ya pili ambayo sasa hivi tutaongelea mabadiliko katika backend ya SwahiliMusicNotes. Na ili kuweza kuelezea mabadiliko haya, lazima kwanza nielezee kwamba kama unataka kuupload wimbo wowote au kama unataka ku upload wimbo wowote au unataka ureceive zile newsletter zetu za kila siku ambazo zinaelezea nyimbo za katikati, mwanzo na kadhalika, basi itabidi kwanza uregister, na una register kwa kubonyeza hapa kwenye register here. Na baada ya kuregister utatupa details zako pale kama jina, email, namba za simu na password yako. Sasa na hivi karibuni itabidi niongeze baadhi ya fields, lakini kwa sasa tutahitaji kuandika tu hivyo vitu. Baada hapo na register, ukiregister, baada ya kuregister utaweza kuanza kuupload nyimbo kwenye SwahiliMusicNotes. Ni rahisi. Sawa. Sasa baada ya kuregister utaweza kulogin. Una login kwa kuandika username yako na password. Username yako ni email address yako ambayo utakuwa umeitumia. Sasa nitaonyesha tu kitu kidogo, lakini sitatumia account hii. Kama mnaona, hii account yangu ambayo na access kwa kutumia dashboard ni account ya admin, kwa hiyo ina vitu vingi ambavyo inawezekana account ya kawaida isiwe navyo, haitakuwa navyo. Nadhani account ya kwanza itakuwa na mstari wa account ya kawaida itakuwa na mstari wa kwanza tu, my profile, approved songs na songs pending review. Na kwa wengine hata hiyo my profile haitakuwepo, itakuwepo tu approved songs na songs pending review. Kwa hiyo ili nisiwachanganye wengi, nita log out na kwa nitaomba ruhusa Bwana Yuda Tadei Chitopela ni login kwa kutumia account yake. Sijui passwords za account zote. Hii ya Bwana Yuda Tadei naifahamu kwa sababu mimi ndo nimsaidia ku create na naona yeye hajaona hitaji la kubadilisha. Sawa. Kwa hiyo nikisha login kama Yuda Tadei naingia kwenye dashboard, na kama nilivyoeleza kwa wengi utaweza kuona tabs hizi tatu. Sasa ya kwanza ni ambayo nataka niwaelezee ni hii my profile. My profile ni details ambazo zitaonekana kwenye, nionyeshe ili muelewe. Mfano kwa mtunzi kama Yuda Tadei, nikifungua utaona details hizi hapa. Hii ndio profile yake yeye kama mtunzi. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tutaweza kuedit hapa. Atasema kwamba nataka kubadilisha chochote na vitu vya kawaida. Kwa hiyo akiupdate hapa itakuwa updated moja kwa moja hapa. Hiko ndio kitu cha kwanza ambacho nataka niongelee. Kitu cha pili ambacho nataka niongelee ni watu wengi wameuliza jinsi gani wanaweza waka upload nyimbo mpya kwenye SwahiliMusicNotes. Kwa kama nilivyoeleza, step ya kwanza ni kuregister, pia itabidi login na ufungue kwenye dashboard. Ukisha login kwenye dashboard unaweza kubonyeza tu upload song. Alafu itakuletea list ya nyimbo. Hapo utatype jina la wimbo, wimbo mpya. Sasa mtunzi, kama mtunzi ni rahisi, unabonyeza pale, unaweza kuanza kusearch. Let's say mtunzi ni Terence Londe, utakuwa unampata na select. Sasa inawezekana kweli mtunzi huyu hayupo wala kwenye orodha yetu. Kwa hiyo kwanza kabisa kama mtunzi hayupo kwenye orodha, chagua mtunzi mpya. Alafu baada ya hapo type jina lake hapa, John Mpenda Nyimbo. Kwa basi una type pale. Kama una maelezo ya ziada kama Harmony by John Doe, unaweka pale. Tarehe ya kutunga kama inafahamika, ichagua. Sehemu ya kucompose wimbo, ya kutunzi Dar es Salaam. Categories ni muhimu kujua ni nyimbo umefanya kwenye category gani. Kwa hiyo uta select categories ambazo unazitaka, pale pale. Baada ya kuselect hizo categories, oh, pole, select categories na kama ndio zinafaa sawa. Alafu nachagua file PDF, Tuseme heri 8. Nachagua midi yake. Sasa hiyo midi 8 8. Afu hapa kama na maneno ya nini, heri wa roho, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Okay. Then ukishamaliza una save na unarudi kwenye list. Ukisha save admin, of course mimi baadaye nikisha login nita review na kama kila kitu kiko sahihi nita kuna bonyeza kwa save and go back to list. Na nikishaona kila kitu kiko sawa nita approve na kupeleka kwenye site. Jitahidi sana pia uweke midi ili watu waweze kusikia vizuri. Ila sita save, nataka tuonyeshe mfano jinsi ya kufanya. Okay. Sawa. Kwa hiyo baada hiyo sasa kuna watu wengine ambao labda wame upload nyimbo lakini wanataka zibadilishe baadhi ya vitu. Wanataka kubadilisha baadhi ya vitu. So tuseme kwa mfano wimbo ambao tayari uko live kwenye site. Tuache download kidogo. So kwa mfano nimeweza kudownload make hivi today ya nyimbo nyingi kidogo alizozi upload. So kwa mfano ukishafungua ukurasa hizi nyimbo ambazo zimekuwa approved, na kuna njia nyingi ya kufanya kusearch wimbo. Unaweza kusearch hapa, unaweza ukatafuta kwa mtunzi, unaweza ukatafuta kwa wale mtunzi, unaweza ukasort kwa tarehe ya composition, tarehe wimbo ulikuwa uploaded na kadhalika. Lakini let's say nataka wimbo yeye ashindane, search tu pale kwa rahisi na edit. Ikishafunguka hiyo window, kama nataka kubadilisha chochote, maneno yote naweza kubadilisha. Nataka kubadilisha nani PDF na delete, media and delete, then naweka mpya ambayo naitaka mimi. Ni hivyo tu, simple as that. Kwa hiyo natumaini itakuwa rahisi kwa kutumia, na kama maswali yote usisite kutuma email kwa admin@swahilimusicnotes.com, admin@swahilimusicnotes.com. Asanteni, Mungu awabariki.